Ya. Haya. Ninyi mnaochukua matukio hamjaomba ruhusa. Hamjaomba ruhusa. Kwa hiyo natakiwa mchukue kitaalamu. Sawa? Kwa hiyo kama ni kuchukua, chukua nafasi nzuri, sio una kama ni kuchumaa chumaa. Waide hima. Watu wote tusimame juu. Tutaimba wimbo wa Tafuta Njia na tutaimba wimbo wa AY. Wimbo wa Tafuta Njia. Tuwatafuta njia shujaa. Moja, mbili, imba. Tuwatafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu, na tuwaaminifu kwa upole kweli na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli uweko huru, Mfalme Mwokozi arudi kwako nami. O A Y, imba. O A
Mashahidi wa Yesu, chama kizuri chenye kusudi kubwa, kinachopendeza vijana wa kiume pia wa kike. Mashahidi wa Yesu, tuna ahadi nasi tunazitunza katika kazi, sisi hatuogopi. Yesu ametutuma leo tutangaze injili yake. OAY, mashahidi wa Yesu.
Fumbe macho tuombe.
Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda. Ni masaa mengine Baba, tunaingia kwa programu za vijana, tunaomba uweze kuongoza wako usipungue juu yetu. Zaidi tunaalika malaika zako walinzi waendelee kuwa pamoja nasi. Niombe hili kupitia jina lake Yesu, amina.
Amina.
Basi watu wote tunaweza tukaketi.
Afande, het, mguu pande. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Tulia. Naenda kukariri matamko matano ya kiutume. Lengo, moto, kusudi, ahadi, sheria.
Wanachichikanya.
Het, mguu pande. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Basi ni wakati mzuri. Kama mguu sawa. Basi tunakwenda kwenye program za uvishaji pini. Kabla tujavisha pini na nishani, kuna watakaowakilisha wengine kwa ajili ya kusema kile walichojifunza kwenye madarasa yao. Kutoka kwenye darasa la Rafiki,
Lisimuni mashine.
nimkaribishe Elizabeth Elia kwa ajili ya kusema kile alichojifunza katika darasa.
Elizabeth Elia.
Bwana Yesu asifiwe. Katika darasa la Rafiki tunaenda kujifunza mwanachama mwenye bidii. Ili mwanachama mwenye bidii ana sifa zifuatazo: lazima awe na sare, lazima achangie chama angalau kwa achangie chama kwa asilimia, achangie chama kimapato, achangie katika shughuli za chama kwa 75%. Tunasema.
Amina. Nenda akabidhi
Basi hilo lilikuwa ni darasa la Rafiki. Tuko kwenye wale ambao wamefanya vizuri kwenye nishani ya majani au nyasi. Niombe wawili, mvulana mmoja na msichana, wawakilishe wanadarasa wenzao.
Bwana ni mwema na wakati wote tuwe tayari kusikiliza nishani ya majani au ya nyasi.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Nishani ya majani au nishani ya nyasi ni nishani katika kundi la elimu ya mimea na viumbe. Pia tunajifunza kuwa majani yaliumbwa katika siku ya tatu, yaani Mwanzo 1:11 hadi 13. Pia mizizi ya majani nyakati zote ni ya nyuzi nyuzi. Pia kuna aina za majani au aina za nyasi. 1, miwa. 2, ngano. 3, ulezi. 4, mtama. Amina.
Amina.
Tusikilize kwenye darasa la Msafiri. Karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote.
Tusikilize katika darasa la Msafiri. Katika darasa la Msafiri moja, kwanza tujifunza ahadi ambayo inasema, nikimpenda Bwana Yesu naahidi kuchukua sehemu ya juhudi katika chama cha vijana wakubwa, kufanya yote niwezayo kuwasaidia wengine na kumaliza kazi ya Injili ulimwenguni kote. Pia tulijifunza mwanachama mwenye bidii. Mwanachama mwenye bidii anatakiwa moja, awe na sare; mbili, awe anachangia kipato katika chama; tatu, awe anatoa ada; na nne, awe anashiriki katika shughuli za vijana angalau 75%. Pia katika darasa la Msafiri tulijifunza matukio ya siku za mwisho. Tulijifunza katika matukio ya siku za mwisho, moja, tulijifunza kuna dalili ambazo zitatokea. Moja, kutakuwa na matetemeko ya nchi, ni matetemeko ya ardhi. Mbili, kutakuwa na vita, taifa kwenda kupigana na taifa jingine. Tatu, kutakuwa na njaa. Nne, manabii wa uongo watatokea. Pia katika darasa la Msafiri tulijifunza utunzaji wa Sabato. Katika utunzaji wa Sabato tulijifunza kwamba kuna kazi ambazo zinatakiwa kufanyika siku ya Sabato. Moja ni kuimba, kusoma neno la Mungu, kuhubiri Injili na kuwasaidia wagonjwa. Ila katika kusaidia wagonjwa tulijifunza kwamba kama unajua mtu kabisa alikuwa anaumwa tangia mwanzo wa wiki, ikifika Sabato ndo unapanga siku ya kwenda kumuona. Hiyo tulijifunza kwamba ni vibaya. Lakini tulijifunza kupika siku ya Sabato ni dhambi. Tunapika ila haikubaliwi. Tulijifunza kwamba kama unaweza kununua vile vyombo ambavyo vinaweza kuhifadhi chakula kuanzia siku ya Ijumaa jioni hadi siku ya Sabato saa 12, unaweza kama una hiyo fedha unaweza kununua, lakini kama huna huo uwezo ukipika siku ya Sabato sio dhambi. Mnasemaje?
Jamani, mnasemaje kwa wanafunzi hawa? Nadhani wametuambia kwa uchache, wengine naona wanaona mbili mbili, lakini basi mimi niamini kwamba mmejifunza. Haleluya.
Amina.
Basi nitasoma maneno machache kwa ajili tu ya kututia moyo, na baada ya maneno machache hayo tutakuwa tayari kuwapatia vyeti wale wanaopaswa kupewa vyeti, wale wanaopaswa kupewa nishani watapewa nishani, na wale wanaopaswa kupewa pini watapewa pini. Na neno ambalo natamani kulisoma jioni ya leo linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9, nasoma fungu la 24. Anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Haleluya!
Ngaji kutole no Fikokigwa
Hata hivyo mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama astaye; napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Ni kweli kabisa ya kwamba tuko kwenye mashindano.
bangwile mpole.
Ni kweli kabisa ya kwamba tuko safarini. Kwa hiyo maandalizi ni ya muhimu. Ni kwenye mashindano ya dunia ambayo mshindi wa kwanza ndiye anapewa zawadi. Lakini mashindano tulionayo haya ni kwamba wale wote watakaotii na kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu watapokea taji ya uzima.